Ninawasalimu wapenzi watazamaji popote mlipo, hamjambo. Karibu sana ili niweze kuwapasha yale ambayo yametendeka. Mimi ni mtangazaji wako Bwana Ezra. Ninakuomba usikilivu wako mwema. Kama unanipata kwa mara ya kwanza, tafadhali jiunge na ukumbi huu kwa kupiga subscription. Heri njema ya mwaka mpya wenye mafanikio pamoja na afya njema. Wapenzi watazamaji, Samia jinsi ambavyo aliweza kumwaga damu ya watu zaidi ya 10,000 na akakuamilia madaraka, huenda hii miaka 5 ambayo aling'ang'ania kuongoza akakosa kumaliza kama rais wa Tanzania. Endapo wacha nirudie tena, endapo hataanza kuwasikiliza wananchi. Mbona ninazungumza hivyo? Kuna taarifa ambazo zimetolewa kwamba kuna vikundi vya waasi, rebel groups, ambavyo vimeanza kujiunda Tanzania, na kitu ambacho kimesababisha mpaka vikundi vya waasi vimeanza kujiunda Tanzania ni uongozi mbaya wa Samia, ni uongozi wa kiudikteta, wizi wa kura, ukandamizaji. Hivi vikundi vya waasi vimeanza kutafuta namna ya kupata ujuzi wa kutumia silaha nzito kama vile droni, kuanza kuitisha msaada wa bunduki pamoja na hata kupata mafunzo ya kijeshi. Ndio nawaambia kwamba hii miaka 5 Samia itakuwa ni vigumu sana kumaliza endapo hata keti chini afikirie kama kiongozi, awasikilize wananchi, aache kiburi, aache kutumia viongozi ambao wanatonesha kidonda badala ya kupoesha kidonda na kuponya kidonda. Watu kama vile Mwigulu Nchemba, unajua wanatonesha kidonda ambacho kilikuwa kimeanza kupona cha Watanzania. Sasa wapenzi watazamaji, kuna taarifa ambazo zimetolewa na mwanaharakati Mange Kimambi akieleza kwamba amekuwa akipokea taarifa kutoka kwa wananchi wa Tanzania kwamba awatafutie Wasamaria wema watakaowapea silaha, watakaowapea mafunzo ya kijeshi na watakaowapea mafunzo ya droni ili kutumbua na kuondoa hii serikali ya Samia Suluhu Hassan kutoka madarakani. Nyinyi mnafikiri kwamba vikosi vya waasi vinaundwa kivipi kwenye mataifa? Mfano, angalia taifa la Kongo ambalo limekuwa na waasi wa M23 ambao wanapiga serikali ya Kongo vita. Mnafikiri ilianza kivipi ile serikali, ile ama kile kikundi kilianza kivipi? Kile kikundi kilianza baada ya serikali kukataa kuwasikiliza wananchi. Sasa wao wakajitenga kuunda serikali yao ambayo itawasikiliza wananchi, mkondo ambao umeanza kufuatwa na Tanzania. Wananchi wamesema kwamba hii serikali haiwasikilizi, ni heri waunde kikosi chao ambacho kitakachowasikiliza, ambacho kitahakikisha kwamba utawala hautasalia madarakani. Alafu utasikia Samia akisema kwamba Watanzania walikuwa wanafuata mkumbo. Mkumbo upi? Kipindi ambapo wao ndio wamekataa kusikiliza masuala nyeti ambayo Watanzania wanataka yaweza kutekelezwa. Ninaomba mimi na wewe tuchanganue yale ambayo yamepitishwa ama yale ambayo yamechapishwa na mwanaharakati Mange Kimambi. Ameandika hivi jinsi ambavyo unaona hapo.
After more than 10,000 Tanzanians, most of them Gen Zs, were killed like dogs by their own government for protesting a fraudulent election, these are some of the messages I continue to receive from Tanzanians Gen Zs. Anasema kwamba baada ya raia zaidi ya 10,000 wa Tanzania, wengi wao wakiwa vijana wa Gen Z, kuuawa kama wanyama, kama mbwa na serikali yao baada ya Watanzania kulalamikia na kuandamana kuhusu uchaguzi wa wizi, uchaguzi ambao ulikuwa unaegemea kwa serikali. Anaeleza kwamba kuna jumbe ambazo amekuwa akizipokea inbox yake aswa kutoka kwa vijana wa Gen Z. Akaeleza kwamba this particular one reads, we are requesting assistance with training manuals for operating drones. We are ready. Mfano ndio hiyo hapo chini. Unaona huyu anasema kwamba tunaomba msaada wa training manuals za kurusha droni, tuko tayari. Unajua kuna wale ambao watafikiri kwamba droni ni hizi za kutumia maybe kushuti nyimbo. Hapana. Kuna zile droni ambazo zinafanya mashambulizi. Kuna zile droni ambazo ni za ndege ambazo zinafanya mashambulizi. Na ukiona jumbe kama hizi zimeanza kutolewa, jua kwamba mahala ambapo taifa la Tanzania linaelekea sio kuzuri. Na watu ambao wameweza kusababisha haya yote ni viongozi ambao wameweka ndaa kwenye masikio, hawawasikizi wananchi. Wameweka maslahi yao mbele badala ya kuweza kuwasikiliza wananchi, wametanguliza maslahi yao mbele. Wasiposiba ufa watajenga ukuta. Ikifika kipindi ambapo wananchi wameanza kuitisha msaada wa kufundishwa jinsi ya kutumia droni, msije mkafikiri kwamba ni hizi droni za kushuti video. Hapana, ni zile droni za kufanya mashambulizi, zile droni ambazo hazina rubani ndani. Lengo la hawa ni lipi? Ni kuondoa Samia madarakani, ni kuondoa Samia madarakani. Serikali imekataa kuwasikiliza wananchi. Kipindi ambapo maji yatamwagika, watakimbia kuyazoa. Shauri yao. Tumekuwa tukijaribu kuambia kwamba sikiliza wananchi, sikiliza wananchi, wanajifanya kwamba sasa wao ndio wanaweza kuongoza. Kuiba kura ni rahisi, lakini kuongoza wananchi, kuongoza taifa ambalo limemeguka meguka itakuwa vigumu sana. Mange Kimambi akaendelea kusema kwamba I also receive messages asking how to form rebel groups, how to find sponsors to supply weapons and explosives, how to obtain military training. Some even ask how to join terrorist organizations in order to receive such training. It is deeply alarming. Unaona mpenzi mtazamaji, mwanadada huyo Mange Kimambi anaendelea kueleza kwamba wakati mwingine anapokea jumbe ambazo zinamwambia kwamba awaeleze jinsi ambavyo wataunda vikundi vya waasi Tanzania ili kumtumbua Samia kutoka madarakani. Wakati mwingine wanamwandikia jumbe za kumuomba aweze kuwatafutia wadhamini, sponsors, ambao watawanunulia silaha za mapigano kama vile bunduki pamoja na vilipuzi kama vile bomu, grenedi, vitoza machozi au ukipenda mabomu ya kutoa machozi ili kuondoa hii serikali ya Samia madarakani. Wakati wengine watu wanaomba waweze kuelezwa jinsi wataingia kwenye vikundi vya wahalifu, terrorists, majambazi. Sasa huyu mwanaharakati akaendelea kusema hivi, I usually do not respond to messages of this nature. However, I'm sharing this to alert the African continent that, okay, to African continent and the international community that urgent action is needed to help Tanzanians heal From the brutal killings that took place between October 29th and November 1st. Without meaningful interventions, there is a real risk that the country could eventually descend into instability driven by the emergency of armed groups similar to what is happening in DRC Congo. Unajua amesemaje? Wakati mwingine huwa hajibu jumbe kama hizi, ila ameamua kutundika jumbe hizi ili kuweza kueleza ulimwengu mzima kwamba Tanzania inahitaji msaada wa haraka kabla maji hayajaweza kumwagika. Msaada ambao utasaidia ndugu zetu wa Tanzania kupona kutoka kwa makovu ya vidonda ambavyo viliachwa na utawala huu mbovu kwa kuwaua Watanzania, kwa kuwatesa Watanzania na kwa kuiba kura. Huyu Mange anaeleza hivi: endapo rubaa za kimataifa zitaweza kutoa msaada, huenda Tanzania ikaanguka na kufuata mkondo wa taifa la DRC Congo, mahala ambapo kuna M23 ambao hawajawahi maliza mapigano. Akamalizia hivi kusema, one might ask why they are reaching out to me. The reason is that over the years I have built deep trust with Tanzanians. Even the videos of the massacres you see on this page, scroll down, were sent to me directly by the people who recorded them via WhatsApp before Meta was pressured by the Tanzania government to remove me from Instagram, Facebook and WhatsApp. I then shared those videos with the world. They trust that I will never expose them to the Tanzanian government. Unaona, Mange anaeleza kwamba sababu ambayo inafanya Watanzania wanamtumia jumbe kama hizi ni kwa sababu wanaamini hawezi akawaanika. Lakini mpenzi mtazamaji, ukiona wananchi wameanza kufikiria jinsi ya kuunda vikundi vya waasi, jua kwamba serikali ambayo iko mamlakani imeweza kuwachosha, imeweza kuwaghadhabisha. Na Samia asipochunga, hili taifa la Tanzania litaanguka. Na kuambia ukweli, hili taifa la Tanzania litaingia kwenye shimo, na mtu ambaye atakuwa ameliingiza taifa ambalo lilikuwa nzuri, taifa la kupigiwa mfano kwenye shimo ni Samia Suluhu Hassan. Na nielewa mpenzi mtazamaji, Samia atakuwa ameliingiza taifa la Tanzania kwenye shimo la maporomoko. Unaona, mpaka yani imefika mahala ambapo vijana wanauliza jinsi ya kujiunga na vikundi vya wahalifu kama vile terrorists, jinsi ya kutumia droni kushambulia Ikulu. Watapata wapi wadhamini wa kuwanunulia vilipuzi, mabunduki? Unafikiri tuko na taifa hapa? Ni kumaanisha ndugu zetu wa Tanzania hawamtaki Samia kuendelea kuongoza kama rais. Ni vile ambavyo tu analindwa na vikosi vya usalama. Kitu ambacho wanataka kukisikia, Samia ameng'atuka madarakani. Na kitu ambacho kinakasirisha ndugu zangu ni mauaji ambayo yalitendeka, ni ukandamizaji ambao unaendelea Tanzania, utawala mbaya wa serikali pamoja na utawala mbaya wa maafisa wa polisi. Tunaelekea wapi mpenzi mtazamaji? Wazo lako ni lipi? Wazo lako ni lipi?